Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. إن شاء الله tutaendelea na ratiba yetu katika kipindi hiki cha pili baada ya kuwa ustadh aliyetangulia Sheikh Abdul Khattab hafidhahullah alianza daura yetu hii almubaraka insha Allah kuelezea sehemu katika masala yanayofungamana na aqida, na kipindi hiki cha pili tutaendelea na mada nyingine inayoelezea masala ya udhu was-salah. Kabla sija ingia katika mada, sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha neema ya dini ya Uislamu, kadhalika na kupenda sunna. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni miongoni mwa watu mwenye kujifunza sunna na kuifuata kiuhalisia wake. Lakini jambo la pili ni kumhimidi Allah kwa kutukutanisha na ndugu zetu Waislamu wenzetu, hasa sisi wengine tumetoka mbali kutoka Tanzania, tumekuja mpaka hapa kwa sababu ya jambo hili. Kwa hiyo ni neema na tunafurahi kuonana na ndugu zetu kwa sababu ya dini na kwa sababu ya kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Hilo niliona ni vizuri nilitangulize. Nikiingia katika maudhui yangu, sisi tunataka tujifundishe suala la udhu. Alwudhu, neno la Kiarabu alwudhu. Kwa nini tujifundishe jambo hili? Mada iliyotangulia ilikuwa inatutaka sisi tufahamu Uislamu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio as-salafia. Na katika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala la nini? Alwudu. Kwa hiyo hii ni ibada, tutajifunza kwa sababu ni nini? Ni ibada. Na ibada yoyote haiwezi kufanywa kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wala hatuwezi kuijua kwamba kitu fulani ni ibada mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundishe. Kwa hiyo tupo katika kufanyia kazi yale tuliyosoma kwamba tutakiwa tufahamu Uislamu sahihi, kadhalika tutakiwa tufahamu udhu sahihi aliyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufahamu udhu sahihi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukijua udhu sahihi tutafahamu makosa yanayofanywa na yale yaliyozushwa. Kama vile tukifahamu Uislamu sahihi tutafahamu yale makosa ambayo watu wameyazusha. Kwa hiyo dalili ni nyingi kwenye Qur'ani za kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa sitozisoma kwa sababu ni maelezo ambayo yametoka yanaunga mkono katika hilo. Kwa hiyo mimi nitakwenda direct kueleza suala la alwudu. Nitakwenda moja kwa moja kuelezea suala hili. Sehemu ya kwanza itazungumza maana ya neno hili katika lugha ya Kiarabu ni nini. Kadhalika nitaeleza wanawachuoni wanaelezaje maana ya neno alwudu. Ni kidogo tu kiasi cha mtu kufahamu neno alwudu. Wanasema asili yake neno hili Katika lugha ya Kiarabu inatokana na neno alwadaa, alwadaatu. Alwadaa manake an-nadhafa walhusn, ni usafi, usafi na uzuri. Yani asli ya neno ni alwadaa, likikusudia maana ya usafi na uzuri. Al-Imam Ibn Qutayba rahimahullah amesema hivyo katika kitabu chake Al-Gharib, amesema maneno hayo, alwudhu min alwadaa, udhu unatokana na neno alwadaa. Walwadaatu, na maana ya neno alwadaa an-nadhafatu walhusnu, ni usafi na uzuri. Kwa hiyo tukizungumza udhu tunazungumza ni mtu kuwa safi anapotaka kuingia katika ibada. Kuna viungo viwe safi kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, viwe vizuri kwa mujibu wa sheria ya Uislamu inavyotaka. Kadhalika wengine katika wanawachuoni pia, hata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah pia katika Al-Majmu' naye ametaja kama hivyo. Lakini neno hili ama likipata fatha ikasomeka alwadhu, kuna alwudhu maana yake inakusudia dhamma katika wau, alwudhu. Lakini likitiwa fatha ikasomeka alwadhu, alwadhu inakusudiwa yale maji ya kutawadha, maji ambayo umechukua unataka kutilia udhu yanaitwa alwadhu kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tofautisha baina alwudhu na alwadhu. Ama udhu ni kile kitendo cha kutawadha, ama alwadhu ni yale maji yenyewe. Basi hayo nataja kwa faida watu wenda katika sisi wapo watu watafuatilia kufahamu na kujua ni vizuri. Lakini katika istilah ikizungumzwa alwudhu ni nini, maana ambayo sisi tunahitajia kuifanyia kazi. Hapa nitanukuu maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen akielezea swala hili katika kitabu chake Ash-Sharh al-Mumti', akasema alwudhu ni huwa at-ta'abbudu lillahi azza wa jalla, ni kumwabudu Allah bighasli al-a'dha'i, kwa kuviosha viungo al-arba'ati vinne, kumwabudu Allah kwa kuviosha viungo vinne ala sifatin makhsusa, katika utaratibu maalum, katika sifa maalum. Si kwamba uoshe unavyotaka wewe, kuna utaratibu maalum umewekwa namna ya kuosha. Nitakwenda kidogo kidogo nikiwauliza kama naeleweka matamshi yangu, mnanielewa vizuri, mnafahamu au inahitajia pole pole sana? Mnasemaje? Naam, alhamdulillah. Kwa tukizungumza udhu, dhibiti kwamba ni ibada ya kumwabudu Allah kwa kuviosha viungo vinne katika utaratibu maalum au kwa sifa maalum. Ndio maana ukisoma mambo ya udhu utaambiwa uso. Uso urefu unaanza wapi? Unaanza kuanzia sehemu ya maoteo ya nywele ya kawaida. Wakisema ya kawaida, kuna baadhi ya watu nywele zao zimeanzia mbali na kuna wengine zimeshuka sana, hawazingatiwi hao. Lakini kuna sehemu ya kawaida ambayo watu wengi nywele zao zimeanzia hapo. Uso urefu wake unaanzia hapo mpaka chini ya kidevu, na upana unaanzia sikio mpaka sikio. Hii ndio sehemu unaotakiwa uioshe. Na sehemu nyingine baadhi ya watu vichwa vyao kuna sehemu kama zimeingia ndani hivi kidogo, nywele zao zilipokuja zimeka, hiyo sehemu pia yaoshwa, inatakiwa ioshwe katika, ndio mtu anaosha uso wake. Inaelezwa hivi kwa sababu ni ibada. Lakini kama mtu atachukua maji tu akaosha hapa mbele tu akasema nimeosha uso, hapana. Inawezekana mtaani huko utakuwa umeosha uso mwenyewe, umeamka ukaosha uso haraka haraka, ukaenda dukani kununua kitu labda umerudi. Lakini tuzungumzia ibada, sikio moja mpaka sikio lingine, na kutokea mahali pa maoteo ya nywele ya kawaida mpaka chini ya kidevu. Huu ndio uso tunaozungumza. Kwa hiyo utakuta katika mambo ya udhu utakuta vitu kama hivyo. Mkono utazungumzwa kinaoshwa nini, tutasoma.
Lakini natoa mfano kuonyesha kwamba tunaposema kuoshwa kwa sifa maalum, kwa maana uoshe kama vile ilivyoelekezwa na Uislamu, utaosha hapa mpaka hapa, utaosha hivi, sio kwamba mtu uamue tu kwamba ndio ushaosha mwenyewe kwa sababu ni uso, si hivyo. Na tutaona makosa ya watu wanaofanya katika udhu pia tutaona, na mwishoni inshallah tutatoa mfano, tutawadha mimi tutaleta maji tutoe mfano hapa biidhnillah. Kwa almuhim kwamba dhibiti hiyo kwamba hii ni ibada anayofanyiwa Allah kwa kuoshwa viungo vinne kwa sifa maalum. Na zimekuja ahadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaelezea fadhila, thawabu mtu anazopata kufutiwa madhambi kwa kuchukua udhu. Na hadithi ziko nyingi, nitachagua hata moja nisome. Mfano hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya 251, asema ala adullukum, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, je, kwa nini nisikujulisheni nyinyi, nisikufahamisheni nyinyi kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atafuta madhambi kwa kitu hicho? Yani ukikifanya kitu hicho utafutiwa madhambi. Masahaba wayarfa'u bihi ad-darajat, na Allah ananyanyua daraja mtu kwa kitu hicho, anafuta madhambi na atakunyanyua daraja ukifanya kitu hicho. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba kama kwa nini tufahamishe, tuambie. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia isbaghul wudu'i ala al-makari, isbaghul wudu'i, kutimiza udhu, yani usifanye mapungufu katika udhu wako, kutia udhu vile inavyotakiwa. Isbaghul wudu ala al-makari, pamoja na makari. Makari maana yake inawezekana na kuchukiza, baridi kali, sawa, lakini ukafanya nini? Ukatimiza udhu wako vizuri. Kwa hili ni jambo moja amelitaja kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanafuta madhambi ya mtu, lakini pia yanampandisha mtu daraja. Lakini nitasoma hadithi ya pili, nilisema nitasoma moja, nitasoma ya pili, alafu inshallah nitatoka katika nukta hii. Hadithi ya pili ni hadithi ya Uthman radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, katika hadithi alitaja Imam Muslim pia, hadithi ya 245, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a, mwenye kutawadha na akaufanya vizuri udhu wake, akaukamilisha vizuri udhu wake, kharajat khatayahu min jasadihi, hutoka madhambi katika mwili wake, hatta takhruja min tahti adfari, mpaka madhambi yatatoka kwenye chini ya kucha zake. Mwenye kutia udhu akaufanya vizuri udhu wake, hutoka madhambi kwenye kiwiliwili chake, mwili wake, mpaka chini ya kucha zake. Pia mtu hufutiwa madhambi kwa sababu yale maji yakidondoka yanadondoka na madhambi, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba utaenda kuyaangalia madhambi utayaona, labda unaona maji yanadondoka madhambi siyaoni. Madhambi yafutu hivyo, kwani thawabu pia waziona. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mtu anamfutia madhambi kwa udhu. Hili nalizungumza ili kutia tashjii watu tuwe tunadumu na udhu muda mrefu katika maisha yetu. Usitoke nyumbani bila ya udhu. Watoka katika room yako, labda enda kwenye class, tia udhu. Umeenda umeingia chooni, toilet, umekidhi haja, tia udhu. Usikubali Muislamu kutembea bila udhu, sababu ni fadhila, na kuna fadhila nyingine zipo za mtu kukingwa na mambo mbalimbali ya mabalaa. Kwa hiyo nitaingia kuelezea suala la kwanza kabla ya kutawadha, suala linalofungamana na neno an-niyya. Kuna kitu kinaitwa nia. Maana yake nini? Hukumu yake nini?
Hukumu ya kutamka ni nini? Hukumu yake kwenye kuitamka, kuisema. Hizo vitu vitatu nitavizungumza pia kwa haraka haraka insha Allah. Kwanza, nia ni nini? Katika lugha ya Kiarabu ikisema nia, an-niyya, maana yake ni alqasdu, kukusudia kitu. Unakusudia yale makusudiwa yako. Alazmu, azma yako, umeazimia nini? Wewe unasoma kwa sababu gani? Una nia yako wewe unayo. Hakuna anayesoma bila nia, basi itakuwa mtu hana akili. Una malengo unayo, unakusudia. Kama mimi ninasoma nifanye kadha, niwe kadha, hiyo ndio nia yako. Katika lugha iko hivyo. Kwa hiyo an-nia hiya alqasdu. Al-Imam Shirazi anasema hivyo, Ibn Qudama anasema, Al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni anasema kwamba an-nia ay an-nia an yaqsuda bi taharatihi, ni mtu kukusudia katika ile tahara yake anayoichukua, istibahata shay'in, kuhalalisha kitu ambacho la yustabahu illa biha, hakihalaliki isipokuwa kwa tahara. Kwa nini wewe unatawadha? Unatawadha kwa ajili ya swala, kwa sababu haiwezekani kuswali bila ya nini? Tahara. Kwa hiyo nia unayonuia, nia ya kuchukua udhu ili swala yako iwe ni halali. Unachukua udhu ili swala yako iwe ni halali. Au kutufu katika Al-Kaaba, unatawadha ili tawafu yako iwe nini? Halali. Almuhimu kwamba nia ni alqasdu, makusudio katika lugha ya Kiarabu wanasema ni alqasdu. Lakini an-nia kama tulivyosema kuwa ni mtu anachukua, anajitaharisha kwa sababu ya anajitaharisha kwa sababu ya kutaka uhalali, ibada anayoifanya iwe halali, kwa sababu la salata biduni alwudu, hakuna swala mtu atakayeswali bila ya udhu, hakuna swala namna hiyo. Kwa unatawadha ili swala yako iwe sahihi. Nini hukumu yake katika sheria ya Uislamu? Je, nia ni sharti? Nikisema sharti kwa maana, je, mtu akitawadha bila ya kutia nia, udhu wake utakubalika, ni sahihi? Au udhu hauwezi kukubalika mpaka atie nia? Jambo hili lina kauli mbili za wanawachuoni, lakini kauli yenye nguvu kwa mujibu wa nusus kwamba hii ni sharti nia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, innamal a'malu, hakika matendo yote watu wanaofanya, binniyat, huzingatiwa kwa nia. Hapa mtu umezungumza, Allah ataangalia nia yako nini. Aliyehudhuria hapa nia yake ni kila jambo linalofanya uzingatiwa kile ambayo umenuia ni nini. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa vile alivyonuia. Sasa wewe umetawadha, nia yako ni nini ili ulipwe sasa ujira? Nia yako kutawadha ni nini? Lazima kuna kitu umekusudia. Lakini kama hauna kitu umekusudia, kwa hiyo ni sharti kwamba unuie wakati unataka kufanya kutawadha, nuia katika moyo wako nini malengo yako katika udhu wako unaotawadha. Na jambo lingine la tatu nimesema nitaeleza katika jambo hili ni suala la kutamka nia. Je, mtu kila anachokinuia lazima akitamke? Yaani wewe umetoka zako umekuja hapa katika muhadhara, ulitamka nia gani kulikotoka? Je, ukitaka kuingia katika swala, unataka kuswali, lazima useme kwamba mimi nimekuja hapa kuswali, mimi ni maamuma?
Itabidi utaje kabila lako, utaje jina lako, maana yote utaje kama unataka kumfahamisha Mola wako akujue wewe ni nani. Utaswalia dhuhuri rakaa 4, tangu hapo dhuhuri na rakaa 4. Ndio utamke jambo hilo. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema katika Majmu'ul Fatawa, anasema waljahru binniya, kutamka nia la yajibu, sio wajibu katika Uislamu, wala yustahabu, wala si sunna, wala ipendekezwe jambo hilo, biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Waislamu wote, kutamka si wajibu wala si sunna. Bali aljahiru binniya, msikize hapo, bali aljahiru binniya, bali mwenye kuitamka nia akaidhihirisha nia, nimenuia, akatamka akadhihirisha, mubtadi'un mukhalifun lisharia, amezusha bid'a katika dini, amekhalifiana na sheria. Sheria ya Uislamu haikuelekeza maelekezo hayo. Hayo ndio maelezo ya kuchukua. Kwa hiyo unapotaka kutawadha si lazima useme kwamba nanuia kutawadha kwa ajili ya swala. La, hapana. Inatosha nia yako katika nini? Katika moyo wako kwamba wewe unatawadha kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hilo nilikuwa nazungumzia suala la nia. Nasogea tena mbele katika maudhui yangu, nitaelezea swala la albasmala, kusema bismillah wakati wa kutawadha. Masala mawili nitaeleza, hukumu na sigha, tamko gani la kusema, utasemaje, namna ya kusema utasema vipi. Kuhusu hukumu ya atasmia ala alwudu, mtu kutamka bismillah, wameikhtilafiana wanawachuoni katika kauli mbili kuhusiana na jambo hili. Wapo wanaoitumia hadithi la salata liman la wudhu'a lahu wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, wanasema ni hadithi hasan. Hakuna swala isipokuwa kwa kupatikana udhu, na hauwezi kupatikana udhu isipokuwa kwa kutaja jina la Allah, kusema bismillah. Wapo wanatumia hadithi hii wakitumia hoja kwamba itakuwa ni sharti mtu aseme bismillah. Tukisema sharti ni kwamba lau kama mtu atatawadha bila kusema bismillah, udhu wake sio, aanze tena upya. Tukisema kwamba kusema bismillah ni sharti wakati wa kutawadha, maana yake lau kama mtu alitawadha bila kusema bismillah, udhu wake hauzingatiwi, aanze tena upya, atawadhe upya. Kwa kauli hii ya wanawachuoni wanaoona kwamba ni nini, ni sharti. Kauli ya pili wanasema ni sunna, sio wajibu. Ile kauli ya kwanza wanasema wajibu, afwan. Wanaosema sunna ndo maimamu wako, ukiangalia alimamu Malik, alimamu Shafi na wengine katika aima, alimamu Ahmad bin Hanbal na wengine katika at-tabi'in, wanasema hapana, ni sunna. Ukisema sunna, lau kama mtu alitawadha hakutamka, udhu wake uko sawa. Umefahamiana? Ndio maana Sheikh bin Uthaymeen anasema la yanbaghi an yatrukaha, la yanbaghi lilmuslimi an yatrukaha, haitakikani kwa muislamu kuacha kusema bismillah, labda kama mtu amesahau masala mengine, lakini kwa makusudi mtu anapotawadha haiwezekani hivyo. Kwa nini aache bismillah? Kwa hiyo watu katika kutawadha mtu aseme bismillah. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza kuhusu habari ya hukumu. Kuna khilafu, wanaona sharti naona sunna, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema haitakikani kwa Muislamu kuacha kutamka kunini kusema bismillah bismillah.
Wallahu aalam kwamba bismillah kusema ni wanawachuoni sema ni sunna, lakini mtu anayekumbuka hatakiwi kuiacha. Ama tamko sigha ni mtu kusema bismillah, tamko lake ni mtu kusema bismillah. Al-Imam Ibn Qudama rahimahullah anasema sighatu tasmiya, anna sighata tasmiya, tamko la kutamka mtu kwenye jina hili la Allah hiya bismillah, ni kusema bismillah, sio bismillahir rahmanir rahim. At-tasmiya maana yake ni bismillah, ama al-basmala maana yake ni bismillahir rahmanir rahim, lakini at-tasmiya ni bismillah, al-basmala ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo mtu anapotaka kusoma Quran aambiwe aanze na basmala, maana yake aseme bismillahir rahmanir rahim. Sio kama mtu akisoma Quran aseme bismillah alhamdulillahi rabbil alamin, hapana, sio at-tasmiya, ni basmala. Lakini kadhalika mtu anapotaka kuanza kula aseme tasmiya bismillah, ndio iliyokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia kijana, ya bunayya samillah, sema bismillah. Hivyo samillah, sema bismillah. Kwa hiyo mtu anapotaka kutawadha tamko la kusema ni bismillah, bismillah. Insha Allah hii ilikuwa ni sehemu kabla sijazungumza mambo ya kuosha viungo, ilikuwa lazima ni kuna haja ya kuzungumza vitu kama hivi. Sasa baadaye naingia katika swala la masala ya kuosha viungo mtu katika udhu. Baada ya haya niliyotanguliza kuyazungumza, nitaingia sehemu ya kwanza kuhusu kuosha mikono, ghaslu alyadain. Alyadu maana kusudia viganja. Katika lugha ya Kiarabu ikisema alyadu kwa itlaqi tu inakusudiwa ni kiganja, kiganja cha mkono. Tutaelezea namna kuosha hivi viganja mwanzo wa udhu kabisa, mwanzo vinaoshwa viganja viwili. Na hapa tutaeleza masala manne katika jambo hili. Swali la kwanza, hukumu ya kuosha mikono ni nini mwanzo wa udhu? Je, lao kama mtu ataacha asioshe akaanza viungo vingine? Lakini swali la pili kwa faida pia tutataja mtu aliyelala akiamka, Uislamu unaeleza habari ya kuosha viganja. Nitataja kidogo tuje usingizi wa mchana au usiku kama wanavyosema wanachuoni, kwa faida, kwa sababu kuna kuosha mikono. Swali la tatu, kwa nini mtu amekatazwa akiamka kutoka usingizini asiingize mikono yake kwenye chombo cha maji mpaka aoshe nje kwanza, asitose kwenye chombo chenye maji? Na jambo la nne, ni ipi hukumu ya maji ambayo mtu alitia mikono yake alipotoka usingizini kabla ya kuosha akatosamuli? Je, maji yale hukumu yake ni nini katika sheria ya Uislamu? Nikianza na jambo la kwanza kwamba hukumu ya kuosha mikono ni sunna, ni wajib, ni nini? Hukumu yake ni sunna kuosha mtu mara tatu kabla ya kuanza kuutumia mkono wake kwenye kuosha viungo vingine, kule kuiosha vile viganja vyake mara tatu, jambo hili ni sunna. Na huo ndio ulikuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu aliwafundisha watu udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaita watu aje awafundishe udhu akivotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye pia alichukua chombo akaosha kwanza, akamimina maji kwenye kiganja chake akaosha mara tatu. Ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni sunna, ni sunna. Wameikhtilafiana wanawachuoni kuhusu mtu aliyeamka usingizini usiku, amelala akaamka, je, ipi hukumu ya kuosha mikono? Hatuzungumzi kama hivi kawaida Umekaa labda mtu ametaka kwenda kutawadha hivi sasa, hajalala, hajafanya chochote. Lakini mtu amelala usiku akaamka, je, naye kuosha mikono ni sunna au wajibu? Hapo pana khilafu. Waliosema ni wajib, kundi la maswahaba lipo, wakiwemo akina Abu Huraira, Abdullah ibn Umar na wengine katika tabiina pia, kundi hilo lipo linasema hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema idha stayqadha ahadukum min nawmi, akiamka mmoja wenu kutoka usingizini mwake, fala yaghmis yadahu fil ina, asiingize mkono wake katika chombo cha maji, hatta yaghsilaha thalatha, mpaka auoshe mara tatu kwanza, alafu ndo aweze kuutumbukiza katika chombo cha maji. Fa innahu la yadri aina batat yadu, kwa sababu yeye hajui mkono wake umelala wapi usiku ulipolala. Inawezekana mtu umeingia uchafu, umfanya hivi mtu, yani hujui mkono wako kwa sababu unakuwa umelala, haujui kinachopitikia mkono wako ulikwenda wapi, ulishika kitu gani. Uislamu ukatoa maelekezo hayo. Wao wanaitumia dalili hii kwa sababu Mtume amesema fala yaghmis, usiingize mkono wako kwenye chombo, amekataza hivyo. Kwa hiyo kuna nahi, kuna katazo, na katazo hili maana yake ni haramu, wanasema hivyo. Kwa hiyo mtu akiamka kwanza aoshe, ni wajibu sasa, lazima aoshe, baadaye ndio utumie. Lakini kuna kundi la pili la wanawachuoni wanasema hapana, ni sunna. Ndio maana kwenye aya ya udhu, ile aya ya udhu hayakuzungumzwa mambo ya kuosha mikono, viganja. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, sema haikutajwa mikono. Na pale palikuwa panaeleza viungo vya kutawadha, mbona haikutajwa? Wengine wanasema kwamba hapana, ni sunna. Pamoja kauli hii inatiwa nguvu na wengi katika wanawachuoni kwamba ni sunna jambo hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mkono haujui umelala wapi, ni suala la shaka. Inawezekana kweli ukawa umefanya umelala sehemu nyingine, yani umegusa kitu kichafu au haujagusa, yote inawezekana. Kwa hiyo haiwezi kujengewa hukumu sehemu ya shaka kama Ibn Hajar anavyosema hivyo. Kwa hiyo wanasema hivyo. Kwa hiyo inaunganishwa hata maimamu pia wanaunga mkono kauli hii kwamba ya istihbab. Almuhimu fahamu ni kwamba kuna khilafu baina ya wanachuoni kuhusu mtu aliyeamka usingizini, je, aoshe mkono wake kwanza au asioshe? Lakini katika hali ya kawaida mtu anapotawadha ni sunna kuosha mikono kabla ya kuongeza kutumia maji kuosha sehemu nyingine. Na wapo wanaoona kwamba katazo hilo litahusu usingizi wa usiku na usingizi wa mchana. Wapo wanasema hivyo kwamba katazo hilo litahusu usingizi wa usiku kadhalika na usingizi wa mchana. Lakini mfano Alimamu Shafi rahimahullah na wengine katika wanawachuoni wanaona kwamba hapana, usingizi unaohusika hapo ni wa usiku, usingizi wa usiku, sababu ndio ambao wanasema mtu ulala akaambiwa amelala hasa usiku. Kadhalika sababu ya kukatazwa mtu anapoamka usingizini asitie mkono wake kwenye chombo cha maji mpaka auoshe kwanza, wanawachuoni wametoa maelezo katika hili. Wametoa maelezo kutokana na baadhi ya wengine wanasema kwamba shughuli zile wakizofanya wakati ule mtu walikuwa wanafanya kazi ngumu. Wapo wanaosema hivyo katika wanachuoni. Inawezekana mtu usiku shughuli zao walikuwa wanafanya, na mtu anakuja kulala mara nyingine akupata wasaa, labda ameoga, amejisafisha vizuri, anatokwa na majasho. Wapo kama Imam Shafi anazungumza mfano maneno kama hayo.
Pamoja kwamba amekosolewa katika hilo, amekosolewa, asema inawezekana kwa hilo akatakiwa mtu anavyoamka lazima kwanza aoshe nini? Mikono yake kwanza, alafu baadaye ndo aitumie. Lakini mtu kwa tahadhari ni vizuri akafanya hivyo. Mtu anapoamka kutoka usingizini, mkono wake kabla hajautumia kutia maji katika kinywa chake kutawadha, ni vizuri akafanya nini? Akaiosha kwanza, kwa sababu usiku kuna mambo mengi yanapitikia. Hata kama mtu umelala sehemu unaona ni safi kabisa, nadhafu, lakini pia utakuwa umemwigia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema hivyo. Kwa utapata thawabu, utapata thawabu kama umemwigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kama kuna kitu cha hatari pia utakuwa umeepukana nacho. Kwa hiyo kuna kupata thawabu, lakini pia kuna unaweza ukaepukana na madhara pia katika kiwiliwili chako. Sehemu ya mwisho ya kumalizia kwenye jambo hili ni hukumu ya maji ambayo mtu alitia mkono wake alipoamka usingizini kabla ya kuosha. Al-Imam Al-Hafidh bin Hajar anasema wattafaqu, wamekubaliana wanawachuoni wa Kiislamu, ala annahu, juu ya kwamba lau ghamasa yadahu, lau mtu aliutosa mkono wake katika maji alipoamka hakuosha pembeni, lam yadhurra alma, haja yadhuru yale maji, yanafaa kutumia, hayana neno. Lam yadhurra alma, haja yadhuru chochote yale maji, yanafaa kutumia, hakuna neno katika hilo. Wallahu aalam. Kwa hiyo tumezungumzia swala la kuosha mikono. Hapa nitatoa maelezo. Wanawachuoni wanasema mtu anapoosha mkono wake, sunna imethibiti kwamba mtu atumie vidole vyake kuingiza sehemu iliyokuwa baina ya nini, ya vidole. Ima anaweza kuweka mikono yake kama hivi wakati wa kuosha mikono yake, au anaweza kufanya kama hivi, au akafanya hivi, yote lakini ili mradi kwamba vidole viingie baadhi yake kwa baadhi nyingine katika kuosha sehemu hizi. Imethibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Wengine kama hawajaona watafahamisha wakati mwingine na wale walioona. Kwa hiyo mtu anaosha mikono yake. Si kwamba mtu akiambiwa oshe mikono ataweka tu mikono hivi aoshe, la, hapana. Hakikishe mkono wake ameuosha mwisho wa kiganja, kiganja ndio kinachooshwa. Maji humu kuna nafasi, kuna wengine pia hakuna nafasi kubwa, vidole vyao kuna uwazi wake ni mdogo. Huyu ni wajibu, ni wajibu kufanya hivyo, wajibu, kwa sababu maji yanaweza asifike humu, kama vile kwenye vidole vya miguu. Lakini kwa mtu ambaye hakuja bana, hakuna, kuna nafasi kubwa tu kama hivi, mfano vidole vilivyo, ni sunna mtu kufanya istihbab, akafanya takhlia, katika vidole vyake. Nukta ya pili baada ya kuangalia swala la mikono ni swala la kuna kitu kinaitwa al-madmadha walistinshaq. Hivi vitu viwili lugha za kifiqhi katika upande wa udhu maarufu. Al-madmadha maana yake ni kuyatia maji kinywani na kuyatikisa. Yani kama haya maji mfano nikitia tumboni inaitwa al-madmadha. Sio na kumeza, hii nimekunywa nimemeza mimi, lakini kule kutia maji na kuyatikisa. Sawa. Neno hii al-madmadha, watu wanafanya makosa, hawayatikisi maji. Mtu anatia maji na kutema, hajafanya madmadha. Naelewana jamaa? Hajafanya madmadha. Al-madmadha ni mtu kuyatia maji kinywani mwake, dakhil al-fami, ndani ya kinywa, na kuyatikisa yale maji, ndio maana yake amefanya madmadha. Alistinshaqu ni kuyapandisha maji puani, kuyapandisha, sio watu watie vidole. Hakuna hiyo maelekezo ya dini, hakuna kitu hicho kwamba kuna kitabu kimesema mtu akitia udhu anatia vidole vyake puani, hakuna hivyo. Wanaefanya wakatafute ilikuwaje mkuja na jambo hili. Lakini mtu anapandisha maji puani, ito alistinshaqu.
Anayavuta, kuyavuta maji puani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mtu aliyefunga asiyavute maji puani, atosheke kuyavuta kidogo, asiyapeleke mbali. Kadhalika kwenye kusukutua sunna ni mtu kama hivi akiatia maji kinywani, ni sunna. Aliyefunga amekatazwa asifanye hivyo. Tumeelewana? Akapeleka maji katika koo yake ni sunna. Kadhalika mtu puani akayavuta maji ni sunna, lakini kwa mtu ambaye hajafunga. Aliyefunga asiyavute maji puani wala asipeleke maji, asifanye mubalagha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wabaligh fil istinshaq, nafanya mubalagha katika istinshaq, yapeleke mbali maji, illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga usifanye hivyo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mtu akishachukua maji akayatia kinywani mwake kiganja kimoja, maji mengine atatia kinywani, mengine atavuta wapi? Puani. Ayatikise maji kwenye kinywa chake. Kadhalika ni sunna kuyapeleka mbali maji yake, yale maji na kuyatema. Na puani mtu ayavute na ayapenge kwa mkono wa kushoto, inaitwa alistinthar katika lugha ya Kiarabu. Apandishe maji na afanye istinthar. Sunna ime maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walionukuu masahaba wamesema hivyo. Kwa hiyo hukumu yake jambo hili katika udhu, anatakiwa mtu atie maji puani. Wapo wengine wanaona hukumu yake ni wajibu kwa sababu kinywa ni katika uso na pua ni katika uso. Kwa hiyo ilipokuja amri ya kwamba watu waoshe nyuso zao, inaingia mdomo na pua, huku ni nje na huku ni ndani ya uso, ndani ya kinywa ndani yake na pua ndani yake ni ndani ya uso. Kwa hiyo wanaona ni wajibu kuosha kwa sababu ya amri ya kuosha uso. Wapo wanawachuoni wanasema hivyo, na wengine wanaona kwamba kutia maji kinywani na kuyatikisa sio wajibu, ni sunna, ni sunna. Wamenukuu athari ya Ibn Abbas akiwa anasema ni dhaifu, wale wanatoa hoja kwamba alisahau kusukutua maji kinywani na kutia maji puani akarudia tena, kwamba mwenye kufanya hivyo atarudia tena kuoga janaba, lakini athari ni dhaifu. Lakini kutilia nguvu zaidi suala la mtu kutia maji kinywani na puani, kwanza ni utaratibu wa udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawadha kama amaraka Allah, tawadha kama mtu alivyokuamrisha Allah. Kadhalika wale wanahitaji kauli kwamba ni sehemu katika uso, itakuwa mtu umejiondoa katika shaka kwenye kauli zote, na haitakikani Muislamu, manake mtu akishajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivi, haipasi kwa Muislamu sasa kufanya nini? Kuacha. Hakuna hoja, wala maswahaba hawakuwa hivyo. Huu ndio udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa wanauliza hukumu yake ni sunna au ni nini, wao kitawadha kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo madhali imethibiti jambo hili, mtu atakiwa alifanye, anatakiwa alifanye, atie maji kinywani, kadhalika atie maji puani, afanye hivyo. Na hukumu yake unafanya mara moja mambo hayo, si kwamba utie maji kinywani mara tatu na utie maji puani mara ngapi? Mara tatu. Hakuna kipambanuzi chochote. Sunna imethibiti kwamba mtu achukua maji mara moja, mengine atavuta kinywani, mengine atayapandisha wapi? Atayapandisha puani. Hivyo ndio sunna ilivyokuja. Kwa hiyo masala ya makosa nimetaja, baadhi ya watu wanatia maji kinywani hawatikisi, kwa hiyo hawajafanya madhmadha. Kadhalika kuna baadhi ya watu mtu anatia vidole vyake puani kama hivi akitia udhu, pia hilo haliko katika maelekezo. Mafundisho ya Uislamu ni kuwa mtu atie maji puani, si kwamba atie vidole vyake puani. Hakuna hiyo. Baada ya kuosha mikono, kadhalika kufanya madhmadha na istinshaq, kuna kuosha uso. Uso Kuna hukumu ya kuosha uso na mpaka wake. Uso unaishia wapi? Unaanza wapi mpaka wapi? Ili uambiwe kwamba wewe umeosha uso wako, umekubalika kuosha kwako, au hapa hujakubalika kuosha kwako. Allah katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum, enyi mlioamini mnapotaka kusimama kwenda kuswali au kutaka kuswali, basi osheni nyuso zenu. Amri na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja nyingi, ijmaa ya maulama kwa sababu ya kuosha uso. Haddu, ukomo wake uso ni wapi? Alimamu Shafi rahimahullah anasema alwajhu, sisi tusema uso, alwajhu ma duna manabiti sha'ri ras, ni kuanzia chini ya maoteo ya nywele. Pale lipo nywele zinapoota chini yake kidogo ndio unaanza uso. Chini ya mahali zinapoanza kuota nywele, chini yake ndio unapoanza uso. Ilal udhunaini, sawa, mpaka kwenye masikio. Utaanza hapo wote mpaka kwenye masikio pia bado huu uso. Alafu akasema wallahyaini, na hizi chaya mbili. Unaita vipi? Chaya mbili, sehemu ambazo inaota ndevu mtu za pembeni katika hii chaya. Hii yote ni uso unaingia. Naelewa nikisema hivyo? Naam. Naam. Kwa hiyo kuanzia mahali panapoanza kuota nywele mpaka kwenye masikio mpaka hizi chaya mbili zote zinaingia katika nini? Uso. Wadhaqni, na kidevu pia nacho kinaingia uso. Ndio maana nikasema hebu ukifanya hivyo zungusha mkono wako mpaka huku chini, huu ndio uso ambao mtu anatakiwa auoshe. Urefu kutokea maoteo mpaka chini na upana sikio mpaka sikio. Hivyo ndio anavyosema al-Imam Shafi. Walaysa ma jawaza manabita sha'ri ar-ra's, uso sio sehemu iliyovuka maoteo ya nywele, huko sio uso, huo sio uso. Kwa hiyo huo ndio ukomo wake uso, huo ndio sehemu ambayo tunatakiwa uioshe wakati unatawadha. Ukiambiwa kuosha uso ni hivyo. Kwa hiyo mtu ataosha, atachukua maji yake kwenye mkono wake wa kulia. Wengine wanasema kwamba ni uzuri mtu akachukua mikono yake miwili, lakini inawezekana mtu akiweka mkono mmoja wa kulia akaosha vizuri zaidi, alafu baadaye ataosha hiyo sehemu ambayo tumeielezea. Lakini pia ni sunna kufanya takhlili ya lihya, mtu mwenye ndevu nyingi. Kuna mtu ana ndevu nyingi na kuna wengine wana ndevu chache. Tukisema ndevu nyingi na ndevu chache, tukusudia kwamba mwingine ndevu zake unaona nini ngozi, na mwingine ana ndevu nyingi huwezi kuona ngozi, yani ndani ya huwezi kuona, lakini mwingine ndevu zake chache unaweza kuona hata ngozi yake. Hawa ni watu wawili pia kwa tofauti. Mmoja anatakiwa ni istihbab, na mwingine kama mtu ndevu ni chache, ndevu zake si nyingi, na mwingine ndevu zake ni nyingi. Anaambiwa yule mwenye ndevu nyingi yeye kwake ni sunna kufanya takhlil, sunna. Akiosha ndevu zake akatanaosha uso, vidole vyake viingize katika nini, ndevu zake, ndio afanye takhlil. Ni sunna kufanya hivyo.
Yule mwenye ndevu nyingi sio wajibu, tofauti na mwenye ndevu chache, sababu kuna asilimia kubwa kwamba maji yamefanya nini, yamefika. Takwenda haraka kidogo. Kadhalika kuna kuosha mikono. Mkono, kwenye kuosha mkono ni kuanzia kwenye ncha za vidole mpaka kwenye mirfaq. Mirfaq ni sehemu ambayo mtu anakunja mkono wake, yote pia inaoshwa kuanzia kwenye ncha za vidole. Asije mtu akaanza hapa katika kuosha mkono wake akaacha kiganja kwamba mwanzo aliosha. Akianzia kuosha hapa, udhu wake si sahihi wala swala yake itosihi. Lakini mtu ataanzia katika ncha za vidole. Hivyo ndio inavyozungumzwa na ahlul ilmi, wanasema hivyo katika namna ya kutawadha na namna ya kuosha mikono. Hadithi ya Abu Huraira inasema hivyo, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam tawadda, alitawadha hatta ashra'a fil add, mpaka akaanza kuingilia kwenye add, mfupa huu wa juu. Mwanzo pale alifika mpaka pale mwanzo alianza kuingia huko katika kuosha kwake, sababu aliosha hii sehemu ya mirfaq. Kwa hiyo ni mwanzo wa huu mfupa huu unaitwa adud. Kwa hiyo mtu katika kuosha mikono ahakikishe ameosha. Kadhalika wanawachuoni wanatoa tahadhari sehemu hii ambayo imeingia ndani, watu waweza kufanya uzembe, au hapa sehemu ya ndani ikawa asioshe vizuri. Kwa hiyo watu wajitahidi hivyo, lakini jambo kubwa ni kuanzia kwenye ncha za vidole. Kuna baadhi ya watu wanafanya makosa katika hilo. Kwa mtu aliyekatwa mkono ataosha sehemu iliyobaki, lakini kama amekatwa sehemu yote, kwa maana kiganja kimekatwa na hii dhiraa imekatwa mpaka hapa, basi hakuna faradhi ya kuosha mkono, kwa sababu hana sehemu ya kuosha ambayo sheria imemtaka aioshe. Hakuna hivyo, hakuna. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema hivyo, utaanzia mtu katika ncha za vidole mpaka katika mirfaq. Kadhalika baada ya kuosha mikono yake mtu kuna kupangusa kichwa. Kichwa akioshwi. Ndio maana kila ukisoma vitabu vyote mashur rasi, mashur rasi, kufuta kichwa, ukisema kupangusa kichwa, yote sawa, hiyo vitabu vyote. Lakini uso ghaslu, mikono ghaslu, miguu ghaslu, utaambiwa uso tusema hivyo kwa sababu Qur'ani imekuja hivyo. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili za mikono. Alafu imesema wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Wanasema wanawachuoni kwamba ile baa iliyoingia biruusikum ni baa ya musahaba, kwa maana osheni mikono yenu, panguseni vichwa vyenu kwa kuambatanisha mikono yenu. Ndio maana katika sunna imekuja mtu kichwa anapangusa mikono anaiambatanisha kwenye kichwa chake mpaka mwisho na anairudisha tena mpaka mwanzo. Ndio maana ile ba biruusikum, maana mtaambatisha ile mikono yenu, mtaambatanisha katika kichwa chenu wakati wa kupangusa. Wanasema hivyo. Kwa hiyo mas'ur ra'si, kupangusa kichwa, katika aya imekuja, kwa ni wajib mtu kufanya hivyo. Kadhalika kiasi cha kupangusa, Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema wattafaqa al-ashab, na wamekubaliana wale wafuasi wa al-Imam Shafi rahimahullah. Kuna ashabul wujuh katika madhhabi ya Shafi wanaitwa hivyo, wale wanawachuoni wakubwa wale wa mbele mbele, ala annahu, ya kwamba annahu yustahabu mashu jamii ar-ra's, ni sunna kupangusa kichwa chote, lilkhuruji min khilafi alulama, kwa ajili ya kujiondoa kwenye khilafu ya wanawachuoni. Kwa hiyo mtu hawezi kuchukua maji, kuna watu hawapangusi. Mwingine anafungua fereji ule wa maji alafu anaweka kichwa chake pale pale, yani kama hivi, sijui anafanya nini eh? Kuna mwingine anachukua maji, akichukua maji afanya hivi, sijui pia anafanya kitu gani, sijui hivi anapangusa, sijui anafanya nini, sijui. Lakini maelezo hayo ndo udhu wa Mtume swalla sallam ulivyokuwa. Kadhalika al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema hivyo. Kwa hiyo watu wajifundishe namna ya kupangusa vichwa wakati wa kutawadha. Kama mtu amejifunga kilemba, sio cha kuvaa kama hivi, amejifunga kichwani kilemba chake, amevaa Imama amejifunga, ni sunna kupangusa mbele mwanzo wa utosi wake hapa, alafu baadaye atapangusa juu ya kilemba chake. Ni sunna atapangusa mbele ya utosi wake kidogo, alafu baadaye atapangusa juu ya kilemba chake. Kwa yule aliyejifunga, naeleza kwa sababu ya kupata ugumu kukifungua na kuvaa tena. Lakini kama mtu ameweka tu, ana uwezo wa kuvua akapangusa kichwa chake kama kawaida. Kadhalika wanazungumza wanawake, mtu inawezekana yuko safarini, yuko hapa amejifunga kilemba chake, basi pia naye atafanya hivyo mwanzo na atapangusa juu ya ile mtandio wake alovaa. Baada ya hapo kuna suala la kupangusa kichwa, ni mara moja tu. Mtu anapangusa mara moja tu. Kadhalika mtu anapangusa kichwa kwa maji yaliyobaki. Afwan, mtu anapangusa kichwa alafu anapangusa na masikio kwa maji yale yale yaliyobaki katika kupangusa nini? Kichwa. Si kwamba atachukua maji mengine alafu baadaye ndo apanguse masikio yake. Akimaliza kupangusa kichwa chake atapangusa na masikio yake. Kwa hiyo tukisema kupangusa ni kuwa mtu atie maji kwenye mikono yake alafu akungute, sawa? Ile athari inayobaki ndio atapangusa kichwa chake. Athari inayobaki ya maji kwenye mikono yake. Baadaye akimaliza atapangusa na masikio yake kwa wakati mmoja. Sikio sio kwamba ataanza la kulia alafu aje kushoto, inapangusa kwa wakati mmoja, mara moja, yani yote. Tofauti na baadhi ya watu wanaofanya, anachukua maji anatia sikioni huku na huku atia huku. Maelekezo hayo, maelekezo ya dini hayako hivyo. Ni mtu ameona watu wengine wakifanya naye akaamua afanye hivyo. Kwa hiyo kuhusu habari ya wanawake wanaojifunga vilemba, nimesema wanawachuoni wanasema kama mtu anahofia baridi kali, pia amejifunga ile kuvua hali ya hewa ya sehemu anayoishi, au kuna ugumu baina ya kuvua na kuvaa tena, lakini amekifunga kichwani kilemba chake, basi naye pia ataingia katika hilo, atafanya hivyo, atapangusa hivyo. Na masala ya masikio nimetangulia kutoa maelezo, insha Allah nitosheleza. Sunna ni kuwa mtu vidole vyake viwili, hiki kidole cha sababa kinafuta pangusa sehemu ya ndani, na hiki kidole gumba kinapangusa sehemu ya nje ya masikio. Mtu anapangusa masikio yake, ndio sunna ilivyokuja. Kwa yale yale athari ya maji iliyobaki mtu alipopangusa kichwa chake. Ama kufuta, wengine wanapangusa na shingo, hiyo haijathibiti. Mtu akishamaliza anapangusa na shingo yake, haijathibiti katika udhu mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo tumbakishe masuala ya kuosha miguu ambayo ni viungo vya kiungo cha mwisho katika kuosha, na swala hili pia ni wajibu, limetajwa katika aya wa arjulakum ila alka'baini, na osheni miguu yenu mpaka kwenye kongo mbili. Osheni miguu yenu mpaka kwenye kongo mbili. Kwa hiyo mwisho ni katika hivi fundo vya miguu ndo hukumu. Wajibu ni mtu kuosha mpaka kwenye vifundo vyake vya miguu. Ama kuhusu vidole ni kama vile nilivyotangulia kusema wakati unaosha nini mikono, pia mtu kufanya takhlil, kuingiza vidole vyake baina ya kidole na kidole katika kuhakikisha maji yamefanya nini, yamefika. Ni sunna kwa mtu ambaye vidole vyake vimekurubiana sana, nafasi yake ndogo, ni wajibu kufanya hivyo, hakikishe maji yamefika. Ni wajibu mtu kufanya hivyo. Na hakuna kupangusa miguu kama wanavyofanya mashia, si sahihi. Kupangusa ni mtu akivaa hofu au kwenye kiatu au amevaa socks ambaye imeziba mpaka vifundo vyake vya miguu, akiwa amevaa, akiwa yuko tahara kamili, baadaye akatenguka na udhu, akitaka kutawadha, akifika sehemu ya miguu inatosha kupangusa juu yake, kama kwenye kiatu chake au soksi yake mfano amevaa, inatosha kupangusa juu yake kwa mtu aliyevaa akiwa na udhu kamili. Kama ni mkazi yuko sehemu hii anaishi, ni mkazi wa mahali, ni siku moja inaruhusiwa masaa 24. Tumeelewana? Na kama ni msafiri siku tatu usiku na mchana anaruhusiwa kufanya hivyo.
Lakini akipata janaba lazima avue aoge. Na ukiwa una udhu, mfano sasa hivi una udhu, umevaa viatu vyako au soksi zako au umevaa nini? Hofu. Una udhu. Hukumu itaanza kuhesabiwa pale ambapo utafanya nini? Utatenguka na udhu. Udhu wako umetenguka ukatawadha, hapo ndo utaanza kuhesabiwa hukumu muda huo. Sio sasa hivi ulivyovaa. Sasa hivi uko tahara. Hapo ambapo utatenguka udhu, sawa, ukatawadha, hapo utapoanza kutawadha ndio muda utaanza kuhesabiwa hapo. Hayo masaa 24 yataanza kuhesabiwa hapo. Mfano mimi sasa hivi nimevaa socks na viatu, niko na udhu kamili. Alafu baadaye umetenguka udhu, lakini nimekuja kutawadha saa 9 au saa 10 kwa ajili ya swala la asiri, utaanza kuhesabiwa muda huo mpaka kesho muda kama huo ndio mwisho, utakuwa mwisho wa kufanya nini? Kupangusa. Sio mwisho wa udhu. Mfano imefika kesho time kama hiyo, mimi niko na udhu, sawa, nitaendelea na udhu wangu, lakini ukitenguka udhu lazima nivivue, kwa sababu muda wake ulifanya nini? Ulimalizika. Muda wake ulimalizika. Inshallah naktafi bihadha alqadr. Kwa hiyo tutatosheka na hayo. Kadhalika kuna adhkar na dua ya mtu anapomaliza kutawadha. Mambo mengine sitoyataja kwa sababu ya wakati. Nataka kutoa mifano katika masala ya swala pia, tutatosheka na hayo. Kuhusiana na swala ya swala, inshallah hapa tutaja kwa mukhtasari sana, kwa sababu kitu kikubwa tunazungumzia kutaka kujua hukumu ndio jambo kubwa. Sitotumia maelezo kusoma sehemu kama nilivyozungumza katika udhu. Suala la swala kwa vitendo, mtu anapotaka kuswali ameshamaliza kutawadha, kwanza ataelekea kibla, sababu ni sharti mtu kuelekea upande iliko al-Kaaba. Anapotaka kuswali aelekee upande ambako iko al-Kaaba, alafu atasoma takbira. Haijanukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna maneno alikuwa anayasema kabla ya takbira, hakuna hivyo. Akishaelekea kibla, neno alilosema ni takbira, Allahu akbar, ndio neno linalosema mtu katika kuingia katika swala. Na akishasema neno hilo, ni haramu mtu kula, kunywa, kuzungumza mambo yaliyokuwa kinyume na sala, adhkari, aya, ni haramu. Na mtu ananyoosha mikono yake wakati wa kuhirimia, atanyoosha mikono yake mpaka usawa wa mabega yake, au atanyoosha mikono yake mpaka usawa wa masikio yake. Aina mbili za kunyanyua mikono, ima sawa na mabega au sawa na masikio. Mikono yake vidole vyake vielekee upande wa kibla, wala asivichanishe sana, na asitoe nafasi sana, wala asivibananishe sana hivi, isipokuwa awe kuna nafasi ya saizi aliyoacha. Allahu akbar. Hakuna aina nyingine iliyopokelewa zaidi ya kunyanyua mikono kwa namna hii, kwamba labda mtu atashika sijui mikono yake, mwingine atafanya hivi, hakuna ilipokelewa hivyo. Sunna ni aina mbili, ima sawa na mabega au sawa na masikio yake. Ima atanyanyua sawa sawa na takbira Allahu akbar, au atatanguliza takbira kwanza Allahu akbar na nyanyua mikono, au atanyanyua mikono afunge baadaye ndio aseme Allahu akbar. Aina tatu zote mtu anaweza fanya hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo mtu atafunga swala. Mkono wa kulia ataweka juu ya mkono wa kushoto kwenye kiganja chake na sehemu katika dhiraa yake. Asifanye hivi kiganja kiganja kama baadhi ya watu wanaofanya, haijapokewa hivyo. Mtu afunga swala kiganja chake na sehemu katika dhiraa yake. Kwa hiyo kama atafunga hapa au hapa au mpaka hapa, lakini yote kwa amefunga swala. Hawezi kuweka mikono hivi. Hakuna mafunzo pia kufunga swala mtu akaweka mikono yake hivi. Kwa hiyo watu wasifanye hivi, asiweke kama hivi mkono kiganja chake kwa kiganja kama hivi, mfunga swala. Sehemu ya dhiraa. Na mtu anaweza kuweka mkono kuweka kama hivi, na pia anaweza kushika, yote imethibiti katika sunna. Mtu anaweza kuweka mkono wake, lakini pia anaweza kushika kama amekamata, amefunga swala.
Ala sadri, ataweka mkono wake juu ya kifua chake. Atakuwa amefunga swala, ima ameweka kama hivi au amekamata ameshika kama hivi. Ataiweka mikono yake juu ya kifua chake. Kwa hiyo tumeona namna ya mikono katika kunyanyua. Hiyo ndio sifa ya kunyanyua mikono katika swala yote. Hata ukitoka sami Allahu liman hamida, sifa ni hiyo hiyo. Baadhi ya watu wanafahamu makosa, mtu akisema sami Allahu liman hamida ananyosha mikono kama hivi. Haijatajwa katika vitabu. Hakuna hiyo. Sifa ni hiyo hiyo kunyanyua mikono. Kadhalika baada ya hapo mtu atasoma dua ya kufungulia swala. Lazima kuja kwa matamko mbalimbali. Mimi sitoelezea masala ya matamko katika sehemu yangu, nateleza mambo ya vitendo. Na atasoma mtu surati al-Fatiha ambayo ni nguzo. Kadhalika atasoma na sura nyingine sunna. Baadaye atarukuu. Katika kurukuu pia atanyanyua mikono yake kama vile tulivyotangulia kuzungumza mwanzo. Allahu akbar, kisha atarukuu. Katika kurukuu ukamilifu wake ni kuwa mtu apinde mgongo wake kiasi cha mikono yake kukamata magoti yake. Mikono yake kamate magoti yake na mgongo wake unyooke sawa sawa na kichwa chake. Tatoa mifano hapa tukishamaliza maelezo. Mgongo wake unyooke sawa sawa na kichwa chake. Watu wengine mtu anarukuu katikati ya mgongo pamekwenda juu, kule mbele uko chini. Mwingine anarukuu kichwa kimenyuka juu, mgongo uko chini. Yote ni makosa. Kwa hiyo mtu anyooshe mgongo wake sawa sawa na kichwa chake. Hata kama utaweka kitu kitanyooka sawa sawa, akiwezi kumili huku wala huku. Kwa hiyo ndio rukuu. Apinde mgongo wake kiasi cha mikono yake ishike magoti yake. Nitaonyesha namna ya kushika magoti. Akishatulizana aseme dhikri ya kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim. Akimaliza atanyanyuka samia Allahu liman hamida mpaka asimame sawa sawa, na mikono yake pia atanyanyua. Kwa hiyo sehemu ya tatu mikono itanyanyua wakati wa kufunga sala, wakwenda kwenye rukuu na ukinyanyuka kutoka kwenye rukuu. Akisha atanyanyua mikono yake, akisimama sawa sawa atasema dhikri ya kwenye itidal, rabbana walakal hamd. Kisha atasujud. Kuna khilafu baina ya wanachuoni kwenye kutanguliza mikono au kutanguliza magoti, na khilafu basitu, sio kwamba ni suala la watu kuzozana. Masala ya jitihadi ya wanachuoni katika kufafanua hadithi. Kwa hiyo hapo unaona kwamba mtu katika rukuu, katika sujud utangulize mikono yako, na wengine katika wanachuoni sema mtu utanguliza nini? Magoti yako. Kwa hiyo katika kusujudu ni wajibu kusujudu viungo saba. Kwanza, paji lako la uso na pua ni kiungo kimoja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Paji lako la uso na pua yako ni kiungo kimoja. Kuna baadhi ya watu wanasujudu kwa huku mbele, pua yake haigusi katika ardhi, ni makosa. La salata liman lam yusib anfu, hakuna swala kwa yule ambaye haikugusa pua yake. Ma yusibu jabinu, sawa, pale ambapo inagusa nini? Paji lake la uso. Kama inagusa paji la uso na pua yako pia iguse, ndo sujud, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na viganja viwili, cha kulia na cha kushoto, vidole vyake mtu vinyooke kuelekea upande wa kibla na vishikane, vishikane vidole vyake, tofauti na kama kwenye takbira tumesema kuache nafasi, vishikane vidole vyake, iwe sawa mabega yake au masikio yake, isivuke mikono mbele wala asiilaze mikono yake. Mtume amekataza mtu akisujudu mikono yake akailaza hivi, akaitandika mikono yake, kama vile wanaofanya mbwa au chui au simba, wanyama wakali wale kushambulia, wanavoketi chini wanakaa hivyo, anailaza mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hiyo viungo vingine, magoti yake mawili, mikono miwili nne, na paji la uso na pua ni tano, na viungo saba, ncha za vidole.
Mguu wa kulia na kushoto, asivipeleke nyuma wala asivisimamishe, vipinde kiasi cha kuelekea upande wa kibla, ncha za vidole vielekee upande wa kibla. Anapoviweka mtu chini vielekee upande wa kibla, na miguu yake ishikanishe, asiache baina ya mguu na mguu kuna distance, kuna nafasi iko, aikutanishe miguu yake. Hiyo ndio sunna mtu katika kusujudu. Akishatulizana atasoma dhikri ya kwenye sujud, subhana rabbiyal a'la, na adhkari nyingine ziko. Atasema Allahu akbar, atanyanyuka kwa ajili ya kukaa kikao baina sijida mbili, anakaa alafu atasujudu tena. Kuna kikao kinaitwa kikao cha iftirashu, atakalia mguu wake wa kushoto au atakaa juu ya visigino vya miguu yake. Inshallah katika kutoa mfano nitakuwa naelezea. Atakaa iftirashu au atakaa atasimamisha miguu yake akae juu ya visigino vya miguu yake katika nchi. Huo ni mkao unakaa hapo peke yake kwenye swala, hakuna sehemu nyingine utakaa kama hivyo kwenye swala. Mtu kusimamisha miguu alafu akakalia juu ya visigino vyake. Baadaye atasoma dhikri ya kikao hicho, alafu atasujudu tena mara ya pili kama vile tulivyoeleza mwanzo, viungo vyake saba vitavyokuwa katika sujud. Akinyanyuka itakuwa rakaa ya kwanza imekamilika. Alafu kutoka rakaa ya kwanza kwenda rakaa ya pili na kutoka rakaa ya tatu kwenda rakaa ya nne atakaa kidogo kabla ya kunyanyuka. Akitoka katika sijida atakaa kidogo, alafu atanyanyuka. Inaitwa jilsa al-istiraha, kikao cha kipumzika kidogo, alafu atanyanyuka. Ni sunna kama alivyotaja Imam al-Bukhari, kadhalika Imam Shafi rahimahullah katika madhhabi ya Shafi maarufu, ni sunna mtu kukaa hivyo alafu atanyanyuka akitoka rakaa ya kwanza kwenda ya pili au ya tatu kwenda ya nne. Na wanawachuoni wanasema mtu atamwangalia imamu wake, ikiwa amekaa atakaa, kama hakukaa imamu amenyanyuka moja kwa moja, na wewe utafanya nini? Utanyanyuka moja kwa moja kumuiga imamu wako. Rakaa ya pili ni kama ya kwanza, isipokuwa rakaa ya pili hakuna dua ya kufungulia swala. Wewe utaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillah utasoma. Na katika rukuu utafanya vile vile tulivyoeleza, kadhalika katika sujud ni vile vile. Ukishasujudu mara mbili utakaa tahiyatu. Utakaa tahiyatu, na namna ukaa tahiyatu ni mkao wa iftirashu ambao nimesema nitatoa mfano, na mikono inavyoweka inavyokaa pia nitatoa mifano katika kueleza wakati wa kukaa. Atahiyatu ile ya katikati katika rakaa ya pili, mfano swala yenye rakaa nne au swala yenye rakaa ngapi? Rakaa tatu. Baadaye mtu atanyanyuka kwenda rakaa ya tatu baada ya kusoma tashahud. Katika kunyanyuka wanawachuoni wanaeleza mtu anaweza kunyanyuka katika vidole vyake akiwa amevinyoosha au vidole vyake akiwa amevikunja, kama vile mtu anayeponda ngano, kama ngano vile mtu anaponda vidole vyake atakuwa amevikunja kwenye kunyanyuka au amevinyoosha katika kunyanyuka. Yote inataja na wanachuoni. Atanyanyuka kwenda katika rakaa ya ngapi? Ya tatu. Katika rakaa ya tatu kuna kunyanyua tena mikono, sehemu ya nne katika swala. Kwanza katika kuhirimia na mtu akienda kwenye rukuu, sehemu ya pili, ya tatu akinyanyuka kutoka kwenye rukuu, sehemu ya nne kwenda rakaa ya tatu. Ima atanyanyua mikono yake akiwa chini amekaa, au ataleta mikono yake akiwa amefanya nini? Atanyanyua mikono yake akiwa ameshasimama juu sawa sawa. Yote sawa. Atasali rakaa ya tatu kadhalika, na rakaa ya tatu ni kama ya pili na rakaa ya nne ni kama ya pili, zote zinafanana. Katika rakaa ya nne mtu atakaa atashahudi ile ya mwisho ambayo atakalia tawarruk, hatokalia mguu wa kushoto, atakalia kalio lake la upande wa kushoto moja, na mguu wake wa kulia atakuwa umefanya nini? Ameusimamisha. Na mikono inshallah nitatoa mifano baada ya kutoa maelezo haya biidhnillah taala. Baada ya hapo mtu atatoa salamu kulia na kushoto, kugeuka kiasi ambacho watu wataona upande wako wa shavu lako la kulia, kadhalika na huku kushoto, utageuka kiasi hicho. Tofauti na baadhi ya watu, salamu anaanza mtu anafanya katikati, anasema assalamu alaikum, hajageuka, afu rahmatullah ndo anaenda huko.
Anarudi tena assalamu alaikum. Katika swala imekatazwa mtu kunyanyua macho mbinguni. Mtu akiwa katika swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kunyanyua macho yake mbinguni, isije Allah akayatofoa macho yake akawa haoni tena, haifai mtu. Wengine wala dhalin, amin, anywa macho mbinguni arudisha tena. Wote hakuna maelezo, hakuna maelezo hayo. Na wengine wafanya bid'a, wala dhalin, anyoshe mkono amin, pia hakuna katika sunna. Mtu anaitikia amin, sikutaja pale katika Fatiha, ataitikia amin mtu akiswali peke yake na akiwa maamuma pia. Na akiwa maamuma ataafikiana na imamu wake katika kuitikia, simtangulie, asubiri imamu wake akianza kuitikia na yeye ndio afanye nini, aitikie. Na mtu yoyote ambaye itakuwa kuitikia kwake amin kumeafikiana na kuitikia kwa malaika, atasamehewa madhambi yake iliyopita. Amin. Usitie shada usa amin, ni makosa, sasa maana itakuwa ni nyingine. Amin maana yake wewe Allah tukubalie dua yetu, Allahumma stajib, ismu fi al-amr. Amin, sio a mpaka sauti yaisha upo kwenye a ya vipi? Amin, basi unaitikia hivyo tu. Na kuna wengine wanafanya bid'a, imamu akisema wala dhalin, kabla ya kuitikia amin asa rabbi ighfirli wal walidayya amin, pia hakuna, si maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni uzushi watu wameleta, lakini hakuna hivyo. Kadhalika makosa kwenye kutoa salamu ni watu kunyanyua mikono. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba, mtu ameweka mikono yake wakati wa kutoa salamu asinyanyue kama hivi, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, ni makosa. Mikono inabaki hivyo hivyo. Salamu inahusika na habari ya mtu kugeuza nini shingo yake upande wa kulia, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Na kuna matamko mbalimbali kuhusu utoaji wa salamu. Naona ningeishia hapa, nisiwachoshe sana pia na nyinyi, huenda kuna maswali, kuna hivi. Huu ni mwanzo, insha Allah. Allah akituwafikisha wakati mwingine tutakuja kuzungumza mambo mengine. Jazakumullahu khairan. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.